Operation.
Sasa kwa mfano sasa na wao wakiamua siku wameanza kucheza wao funje mcheze nyinyi waloge na wao itakuwaje?
Yanga kuloga hana waganga.
Waganga mnaonyesha.
Mjue tofautisha, kuna mganga wa mjini afu kuna mganga wa shamba. Yanga mganga anakaa Kinondoni anavaa pete hapa anavaa msuli. Mganga usiku unamkuta kidimbu huyo mganga.
Kwa mganga.
Mganga yupo huko Bwimbwini, unapajua Bwimbwini. Mganga si mkubwa ananokia tochi.
Alafu mganga wao tena.
Mganga huyo. Mganga eti ana iPhone huyo mganga. Mganga na mapete huyo anashinda kidimbwi mganga. Tuulize sisi ndo tuna waganga. Mimi kuletea mganga utoki. Sasa sisi tunawekea waganga kesho hapa.
Sasa mara tatu kesho katoka.
Hawezi kutoka hapa, sisi tupo.
Pointi tatu
Yanga hatoki hapa. Yanga hatoki. Kule kuchamaza atakimbia hapa tena. Sikakimbia kule. Hapa atakimbia, si ataenda wapi?
Sasa kufunda
Watafute booking mapema ya kiwanja.
watarudi kule kule.
Watafute booking, wataenda wapi?
Kule kule.
Akifa mechi ya kesho, mechi nyingine akifa Satama ataenda wapi?
Ataenda.
Atafute booking aende kule Mtibwa Morogoro, kuna kiwanja kipo.
Ambacho wana
Football ya nini hapa? Mna football. Hapa hakuna football. Football mimi nimekuwa Fadlu, mimi kocha. Mimi niongelee football, mimi kocha.
Wewe sio kocha, wewe shabiki.
Mimi kocha. Mimi football ya nini? Mimi kazi yangu kuangalia mpira. Mavamba anafanya mambo yake. Watu wanachanganyika, wana partition. Kwenye kitaalamu, tena kitaalamu.
Tena kitaalamu.
Tena kitaalamu.
Tena kitaalamu.
Mpira wa leo inaitwa high football.
Ai.
High football.
Ai.
High football. Mpira wa hali ya juu. Yaani mchezaji mmoja anacheza namba zaidi ya moja. Umeona? Mchezaji mmoja anacheza namba zaidi ya moja. High football, the return of champion. Taka usitake. Hiyo inaitwa taka usitake, utatoa pointi 3.
Utapigika tu.
Waarabu waje, wewe uje kuosha kuna Waarabu wanalalamika. Ushawahi kumuona Mwarabu anasema timu ya Kiswahili inabebwa? Wewe ushawahi kuona? Wewe mdogo huwezi kujua. Sisi maisha yote ya kimpira tunalalamikaga Waarabu wanabebwa. Sasa hivi kibao kimegeuka, Waarabu wanasema Simba inabebwa.
Kwamba na uwezo wenu uwezo.
Kibao kishageuka baba. National yenyewe anakuambia Simba wachawi. Yaani Afrika si inatuogopa Afrika. Wanasema si wachawi.
Kila mtu akisikia Simba lazima
Wanashangilia hata wamezindua tawi Kongo. Eti oh, tumezindua tawi Kongo. Sisi tuna tawi Uingereza, ukitoa tu airport kuna tawi la Simba. Uingereza ukitoa tu tawi lipo la Simba. Wewe unajisifia eti tuna matawi Kongo, tawi Kongo wale madereva malori wale. Wa Tanzania wote wale.
Wanapita.
Hamna Mkongo pale. Wale madereva malori wamekaa kule wamechelewa kurudi wamezindua matawi. Hivi Mkongo aanze kushangilia hizi vita akashangilia Yanga? We mzima.
Sasa ndio Yanga alikuwa timu tishio mwaka jana.
Wangepigwa kama na matawi Kongo wangepigwa kule. Sema wana matawi wangepigwa, hawajapigwa. Hawajalalamika. Wewe usiangalie kosi ulimuoji yule nani Godi Yanga. Hajapigwa Godi Yanga.
Mimi sikwenda Kongo.
Hujaenda ndio amerudi amelalamika hapo amepigwa. Wamerudi wengine ndala hawana.
Bado sijapata nafasi.
Viatu vya Mpanzu umevificha kwa sababu vya Mutale walibahatika kuvipata. Ulikuwa na maana gani?
Sikiliza, Mpanzu kuna watu washaanza kuleta mambo yao ya kishirikina. Washaanza kuleta shirikina. Sasa sisi Yanga hatuwezi si kwa uchawi kwa kila kitu. Tumeficha viwanja vya Mpanzu, viatu vyake tumevificha tayari na Mpanzu sisi tumemficha. Kuna watu washaanza kutuletea fiti, nataka achukue viatu vya Mpanzu akafanya kama alivyomfanyia Mtare. Na Mtare kesho tunamsafirisha.
No.
Tunapeleka Bwimbwini huko kusomewa.
Bumbwini.
Bwimbwini hapajui.
Bumbwini ndo wapi?
Huko unapata unakijua kidao. Kidao unakijua? Sio boti, kuna boti, kuna mtume, kuna kitu kinaitwa kidau. Huko Bwimbwini unapanda kidau. Ndio tunampeleka Mtare kule. Mtare akirudi huko mnamkataa.
Budo.
Akirudi huko mnasema sio Mtare, tukishampeleka kule.
Anakuwa nani? Messi.
Tushajua sisi kuna watu wanatuchezea, yani kuna watu wanatuchezea hana nia nzuri na sisi. Watu wanamchukua Mtare, amechukua viatu vyake. Kwa hiyo ndio maana huyu Mpanzu viatu vyake tumeficha.
Ni wakina nani hao wamechukua viatu vyake?
Tunawajua wenye roho mbaya na sisi. Wanaacha kuangalia mambo yao, wanaangalia kwetu sisi. Kajisema jana msemaji wetu. Wanaacha kuangalia walivyopigwa kule, eti wanaangalia Simba ameng'oa viti. Wewe viti inakuhusu sisi kung'oa viti? Viti mwao sio wamevunja geti, hawajavunja geti. Sio wamevunja geti. Sasa hivi Isadede narudia nakwambia wewe. Sasa hivi mpira umewashinda na sita sasa hivi. Wanatisha chambuzi. Sasa hivi wanatisha chambuzi. Eti oh, si anaanza kuposta chambuzi. Haja kuposta umevaa jezi ya Simba. Mimi niwaambia yule mshikaji wangu anafanya biashara moja jezi ya Yanga kavaa. Tukugeni picha kavaa jezi ya Yanga. Anafanya mtu biashara zake.
Wakasema
Hawana cha kusema, wanaanza kushambulia wachambuzi sasa hivi tu huyu Yanga, huyu Simba, huyu Simba. Tuwataje wachambuzi si wa Yanga? Tutakaa sio wachambuzi, tuwataje viongozi wao wa Yanga? Tuwataje?
Usiwataje.
Na wataje sasa. Yaani viongozi wa Yanga na wataje wote Simba na wataja mmoja mmoja.
Yaani viongozi wa Simba.
Mmoja nisikilize. Hii nchi ni ya Simba na Yanga. Watangazaji kuna Simba Yanga, polisi kuna Simba Yanga, viongozi Simba Yanga. Kwa hiyo ukisema huyu mtangazaji ni wa Simba, wa Yanga pia yupo. Na wataja viongozi wao.
GSM Simba kadi yake namba 1500, kadi ya GSM mwenyewe Haribu GSM.
Buku jelo.
Simba 1500 kadi yake abishe. ALLY Kamwe mwenyewe anapiga kelele Simba. Hauwezi kuwa Yanga bila kuwa Simba, hauwezi. Yaani ukizaliwa wewe Simba. Ndio maana ukijichanja damu natoka nyekundu wewe Simba. Ili uwe Yanga lazima ubatizwe. Ukibatizwa ndio unakuwa Yanga. Kwa hiyo ALLY Kamwe kabatizwa kwa Yanga, Engineer kabatizwa kwa Yanga, wote wamekuwa Yanga, wote unawaona. Kwa hiyo wanaposhtumu wachambuzi eti huyu Yanga, huyu Simba, wanalikosea taifa. Nchi yetu ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ukisema huyu Simba pia kuna Wayanga. Kwa hivyo vitu haviache, waendelee na mpira.
Mbio sasa za ubingwa unazionaje mpaka hapa mlikofikia?
Na mimi nina tawi. Mimi nina tawi. Wao wanatolewa Kongo, mimi nina tawi langu kubwa tu.
Wewe tawi lako lipi?
Tawi langu mimi linajulikana Singida. Nani Tabora, hadi nasema Singida, mimi tawi langu ni Tabora. Mimi nashinda mechi zangu, nishamwambia Tabora raundi ya pili nisimamishie watu, shughuli imeisha. Mimi nashinda mechi zangu. Wao wanaongoza ligi, sisi Azam wanaongoza ligi. Aongoza anaongoza michezo, aongozi ligi. Mimi nashinda, naongoza ligi yangu, nasimamisha, naita vijana wangu wananisimamishia, mimi nashinda mechi. Na mipira miwili. Different, different. Unaelewa maana different?
Yes.
Two football different.
Wa kwanza
Na mpira wa CAF Champion au mpira wa CAF wa shirikisho ambao mpira unaitwa bora pointi 3. Mimi siangalii mpira, mimi nacheza.
Punda afe hiyo.
Yaani hiyo punda afe kivyovyote utaacha pointi 3. Huo mpira hiyo utajua nicheze mpira nisicheze, pointi 3 lazima.
Utajua wewe hiyo.
Alafu nina mpira burudani wa ligi kuu ndio huu hapa. Huu Noma anacheza namba 11, Noma anacheza namba 2, Noma anacheza namba 3. Hujamwona leo Noma pale uwanjani? Haujakuwepo uwanjani.
Nimemwona.
Hajaanza kule pembeni namba 3. Hajapelekwa mbele 11, hajarudishwa huko pembeni namba 2. Yule ndio Noma. Kwa hiyo sisi tuna mipira ina mbili, tuna mpira pointi 3, tuna mpira burudani, mpira wa next level, high football. Simba Sports sasa hivi ni next level. Sisi ni kazi yetu ni moja, kutafuta pointi 3 hapo kokote. Kiwanja chochote popote tunataka pointi 3. Kivyo vyote kilolote utatoa pointi 3.
Kwa watu wapishe mbele huko.
Yaani hiyo inaitwa pisha mbele, tunataka pointi, tuna the return of champion. Unaelewa maana yake? Return of champion.
Mama yangu.
Tumerudi wenye nchi, wasi wananchi, si wenye nchi mnasemaje?
Nyinyi ndio wenye mamlaka.
Wenye nchi mnasemaje nyinyi? Nyinyi si wananchi. Wenye nchi tumekuja sasa, mnasemaje? Mwenye nchi akija mwananchi unaambia bomoa nyumba, wanabomoa. Ndio sisi hapa. Mimi naweza kwenda Jangwani bomoa jengo hilo. Uruhusiwi kuuliza kazi yako kubomoa tu. Sisi ndio wenye nchi. Tumekuja the return of champion, tunataka ubingwa na hamna mtu wa kutuzuia. Kwenye nchi hamna timu ya kuizuia Simba kuchukua ubingwa wa msimu. Sisi tupo. Tunaloga sisi kesho. Tunaloga. Si Yanga apigwa sikaje hapa? Wewe utamzuia mtu kuloga? Si kwetu sisi hapa. Hapa si kwetu. Hatulogi ili tushinde, tunaloga Yanga apigwe kesho. Tunaondoka tunazindika hapo, tunaweka zindiko. Unajua neno zindiko? Zindiko unalijua? Tunatandika zindiko pale. Kuna mganga katoka huko Kidugalo, unapojua Kidugalo. Anaziba pale. Yanga kesho akiruka tu mlango ameisha. Wakiruka mlango wamefanya nini? Wameisha. Enough. Enough.